Metacha Boniface Mnata sasa hivi ndio topic bwana, ndio mtu ambaye amezungumzwa sana, ndio mtu ambaye anaongelewa sana kwa sasa hivi. Wengi wamejaribu kuweza kumshutumu kwa kila namna ambavyo wameona, ila bwana watu wanasema kwamba siku zote makosa wameumbiwa binadamu, ndicho ambacho wengi tunaamini kwamba makosa tumeumbiwa binadamu. Kwa hiyo kukosea ni jambo ambalo linaweza kuweza kutokea, hata wewe unaweza kuweza kukosea wakati mwingine inatokea, unagafirika, kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kuweza kutokea. Sasa bwana Metacha Boniface Mnata, kwa yale ambayo yametokea au kile ambacho kiliweza kuweza kutokea hapo, nimejaribu tu kuweza kuzungumzia kwa namna ambavyo mtu anaweza kukosea, licha kwamba watu wanaweza kumhukumu, kila mmoja akamhukumu kwa namna yake. Sasa yeye vipi anayehukumiwa analichukuliaje au amechukuliaje yale ambayo yanaelekezwa kwa upande wake? Metacha Boniface Mnata ameteta jambo, amezungumza jambo kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea na namna ambavyo watu wameendelea kuweza kumuandama dhidi yake yeye pamoja na kitendo alichokifanya kwa mashabiki wa Yanga, na kufahamisha hapa kile kilichopo na kile ambacho kinaendelea. Metacha Boniface Mnata ameona asikae kimya, eti afunike kombe mwanaharamu apite. Kwa kusubscribe utakuwa unafikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo na umekuwa mwanafamilia na unatufuatilia kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati. Ukishana rafiki yako itakuwa ni mpango mzima. Kama hivi kuna mtu afahamu kuhusiana na kile ambacho Metacha Mnata amekieleza mara baada ya yote ambayo iliweza kuweza kutokea, basi itakuwa ni vizuri zaidi ukimfahamisha. Metacha Boniface Mnata aliaminiwa bwana na kuweza kupewa nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza pale ndani ya kikosi cha Yanga, na amekuwa akiitwa hata kwenye timu ya taifa kwa jinsi ambavyo amekuwa akionyesha kiwango bora zaidi ama kile ambacho amekuwa akikionyesha. Sasa kilichotokea kidogo kimemshusha, naweza kusema hivyo, kimemuondoa kwenye ile heshima yake kidogo, kwa sababu ya namna ambavyo watu walikuwa wanamwamini au kwa namna ambavyo watu walikuwa wanakubali kile ambacho anakifanya. Sasa kwa jinsi ya mambo yanavyokwenda na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea wakati wa Yanga wakicheza mchezo wa ligi kuu dhidi yao na Ruvu Shooting, Metacha Boniface Mnata alionyesha baadhi ya vitendo ambavyo sio vya kiungwana na klabu ikaamuru kuweza kumsimamisha kwa muda usiojulikana. Sasa kusimamishwa kwa muda usiojulikana bwana, inawezekana ndio kama umeondolewa kazini, na Yanga kwa mujibu wa taarifa walioitoa ni kwamba watampeleka kwenye kamati ya nidhamu. Ameandika kipa namba 1 huyo wa Yanga Metacha Mnata kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na usoma kama ambavyo ameandika. Anasema, kwa niaba ya familia yangu, management yangu na mimi mwenyewe, napenda kuchukua fursa hii kuomba msamaha kwa viongozi wa klabu yangu ya Yanga Sports Club, wachezaji wenzangu, benchi la ufundi, mashabiki wa klabu ya Yanga, mamlaka za soka nchini na wadau wote soka ambao wamekwazika kwa kitendo nilichokifanya. Nakiri hakikuwa kitendo cha kiungwana, hivyo najutia makosa niliyoyafanya. Mimi kama mchezaji wa Yanga na timu ya taifa napaswa kuwa mfano mzuri siku zote mbele ya watoto na wanaotamani kuwa kama mimi na watu ambao aidha walikuwepo kiwanjani au waliona mechi kupitia television majumbani kwao. Anasema hivyo Metacha Mnata. Akamalizia, natambua mchango na umuhimu wa mashabiki kwangu binafsi na kwa club, hivyo kitendo kile hakikupaswa kuweza kutokea. Natanguliza shukrani daima mbele nyuma mwiko. Ndivyo ambavyo Metacha Boniface Mnata aliweza kuweza kuchapisha ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Na kutokana na kile kitendo ambacho alikifanya Kalangoni, ambapo Yanga alishinda mbele ya Ruvu Shooting kwa mabao 3-2. Alionekana akiwatendea kitendo kisicho cha kiungwana Mashabiki wakati wa kutoka uwanjani pale kwenye uwanja wa Mkapa. Kutokana na kitendo hicho, uongozi kama kawaida ambavyo nimekufahamisha, ilibidi na wenyewe waweze kuweza kutoa taarifa ya kuweza kumchukulia hatua za kinidhamu dhidi ya kitendo ambacho aliweza kuweza kukifanya. Kwa hiyo amesimamishwa kwa muda usiojulikana, ila na yeye kwa kutambua alichokifanya hakikuwa kitu kizuri na wala hakikuwa kitendo cha kiungwana wala hakikuwa kitendo chenye afya kwenye masuala ya soka, ameomba radhi na ameandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Metacha Mnata kama binadamu wengine, na yeye pia wakati mwingine anaghafilika, wakati mwingine na yeye anakosea, na wakati mwingine mambo yanavyotokea kama hivi, kuna vitu vingi inawezekana vinakuwa vimemkumba mtu mpaka kupelekea kufanya tukio kama hilo au kitendo ambacho aliweza kuweza kukifanya. Kwa hiyo kwa utambuzi wake, maana ni kwamba ametambua na amekiri kwamba anajutia kile ambacho aliweza kuweza kukifanya, amekijutia na ameomba radhi kwa sababu anaamini pia wapo ambao wanamtazama yeye na wanatamani kuwa kama yeye. Kwa hiyo kwa vitendo kama vile kama atavifanya, maana ni kwamba atawapoteza baadhi ya watu wengi ambao wanamuamini. Ndio kile ambacho nikizungumza mwanzo kwamba Metacha Mnata kwa jinsi ambavyo watu wamekuwa wakimkubali, heshima ambayo ameitengenezea kwa kile alichokifanya, huenda kikawa kina athari kubwa sana kwa upande wake. Yule ni mchezaji wa kulipwa, naweza kusema hivyo, kwa level ambayo ameifikia kwa klabu kubwa kama Yanga, tena klabu yenye mashabiki wengi sana nchini. Kwa hiyo utagundua athari yake lazima itakuwa kubwa sana kwa upande wa mchezaji mwenyewe, hata kwa upande pia wa club. Wakati mwingine kumekuwa kuna zile tuhuma ambazo zinakuwa zinatolewa kwamba labda mchezaji fulani anatumika, afu uongozi pengine labda uchukulii kwa maanani. Kwa hiyo mambo kama haya yanaweza kuweza kuibuliwa sasa, yakaanza kuzungumzwa kwamba tulishasema Metacha aondolewe, kuna 1 2 3, kuna hili kuna kile. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi zaidi, hasa matukio yakitokea yakiwa yamefuatana. Jamani, ujumbe wa Mnata huo tuupokee kama ambavyo ameweza kuweza kuandika akiwa anaomba radhi kwa mashabiki, wadau, wapenzi pia wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Binafsi nimemsamehe Metacha Mnata nikiwa kama mdau wa soka. Makosa tumeumbiwa binadamu. Salumu Sigera, big up sana kwako pia. Zubeda Kazumba, asante na big up sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Alafu pia big up kwa mtu anafahamika kama Mkuu Mkuu. Haya, Henry Stanley, big up sana kwako. Jiunge kwa kusubscribe. Maoni yako pia yaache hapo. Ujumbe wa Metacha Mnata utaniambia kama umeupokea au vipi bwana. Tusamehe 7 mara 70, ndivyo ilivyo.